Can he get Senegal off to a flyer? Nine, Senegal's number 10. Coolly struck. Frustrated so again, Hassan Sarr. Stepping up to the plate. Eric Yusuf. Oh, strong hands, you can hear it. Picks two spot kicks now successfully made out of the three. Now it's Emil Sadio for Senegal's second spot kick. Can he keep Senegal train trucking? Yes, he can. And he has got a spot kick opportunity now. They got their first goal of the tournament. This one with so much more pressure, but he strikes it with aplomb. All square at two apiece. Long run up, long night, if it continues like this. Plays the conductor to the crowd. Really a wonderful spot kick. Goalkeeper picked the right way. Oh, he's got it all wrong. He got so much right. Three misses against Morocco. But no error here. So calm, so cool. Cheikh Thior may have opened the door. And it's been saved! The dream of a first East African champion is over because Senegal have won it out between the penalty shootout masters. Both needed them through the quarterfinals and semi-finals. But it is heartbreak for a brave and talented Tanzania side. Senegal took time to get up and running, but now they're running around at Samurai Stadium in ecstasy. 2023 was a one, and now the captain Assane Sarr will lift the 2026 Under-17 AFCON crown after a brilliant save, denying Sadio. Hussein Mbegu denied. And Senegal now two-time AFCON champions. Well, no wonder they celebrate. It was a hard-fought final. They had the multiple chances, but not always of great quality. But their coach, Seydina Issa Aitara, who only took charge just before the tournament, said set pieces would be vital, and one delivered their equaliser. And it's a 4-2 victory on penalties. Senegal, African champions again.
Mchezo huo ukiwa umemalizika Mchezo wa fainali kwa timu za taifa za vijana barani Afrika, AFCON Under 17, taifa la Senegal wakitangazwa kuwa mabingwa baada ya kupata ushindi wa penalti 4-2 dhidi ya Tanzania, na huu unakuwa ni ubingwa wa pili kwa Senegal mara baada ya kuchukua mwaka 2000 na
Nikiamini ingewapa faida. Mpira ambao ulikuwa ni wa set piece ulichezwa kutokea pembeni. Senegal wakafanikiwa kushinda mpira wa kwanza ambao alishinda mpira wa pili goalkeeper Haj, lakini namna ambavyo wachezaji wa Tanzania walikwenda kureact kwenye mpira wa tatu wakawa wamechelewa na ikawa ni faida kwa Senegal. Kwa hiyo ni namna ambavyo waliweza kurejea wakiwa na nguvu, wakapush kwa kiasi kubwa, walikuwa wanakimbia kilomita nyingi kuliko wachezaji wa Tanzania, kitu ambacho kimewapa faida na wamefanikiwa kukichukua kipindi cha pili, japo Tanzania pia walifanikiwa kurejea kwenye mchezo kujaribu kupush, na nafikiri pia kwa level ambayo vijana wamecheza na makocha ambao wamekwenda kwenye mashindano, kwa sababu haya ni mashindano ambayo yanafanyika kila mwaka kwa sasa hivi baada ya maboresho ambayo FIFA wamefanya kuanzia mwaka jana, mwakani pia mashindano yapo. There is a lesson kwenye hii mechi, kuna nafasi.